Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balaa balaa kama kawaida bwana. Siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 5 katika mwaka 2022 bwana, na tunamalizia malizia mwezi huu wa 5 kuelekea katika mwezi ule mpya kabisa, mwezi ule wa 6. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule pale wa Instagram na mtandao ule pale wa YouTube, basi mtu mzima Konde Boy Harmonize amekuwa ameshika namba moja kuhusu swala hilo la wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ehe, hii ni taarifa ambayo inakumhusisha mtu mzima Bakhresa ama Harmonize na shabiki yake kindakindaki kweli kweli kutoka pale jiji la Mbeya. Bwana, kama unavyoona katika picha hiyo, huyo wa kushoto ni mtu mzima jina lake ambayo nitakuwekea hapo mbele, lakini pia vile huyu ni shabiki kindakindaki wa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini huyo wa kulia ni mtu mzima Harmonize Bakhresa. Bwana, ukiangalia katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo utagundua wazi kabisa kwamba shabiki kindakindaki wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang ameshika zawadi ya mbuzi. Ehe, kama unaona katika picha hapo, hii ni zawadi ya mbuzi dume, lakini pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba zawadi hiyo bado haijapokelewa kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, kuna taarifa kubwa kweli kweli, yani hii ni taarifa ambayo tunamhusisha shabiki huyu hapo Harmonize na pia vile vile tunamzungumzia na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Ni kwamba tunafahamu kwamba jamaa huyu ametoka katika jiji lile la Mbeya katika wiki moja nyuma amefika katika jiji hili la Dar es Salaam. Lengo ni kumuona mtu mzima Harmonize, lakini pia vile vile lengo lingine ni kwa ajili ya kumpatia zawadi ya mbuzi dume mtu mzima Harmonize. Bwana, jamaa huyu alifikia Morocco. Kwa wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam watakuwa wanaelewa nini ambacho nakizungumzia. Nazungumzia mitaa ile pale ya Morocco, kituo cha mabasi pale katika center ya Dar es Salaam. Lakini pia vile vile ni kwamba mtu mzima huyu hapa jamaa ambaye ametoka jijini Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuona Harmonize alikaa kituoni cha mabasi nazungumzia pale Morocco ndani ya siku 3, lakini alikaa ndani ya siku 3 pekee ili mradi tu aweze kuwa na mtu mzima Bakhresa ama Harmonize, lakini mambo alikuwa mazuri kwa upande wake, akafanikiwa kumuona mtu mzima Harmonize. Lakini hii yote ni juhudi baada ya watu kumuona nini ambacho wanakitaka na kumsaidia nini kuona kumfikisha pale anapotaka ujamaa na kumpeleka moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize. Nazungumzia mitaa ile pale ya Salasala. Bwana, kuwekea update nyuma ikaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba wadau na Watanzania wamempeleka mpaka huyu jamaa moja kwa moja mitaa anayoishi Harmonize. Nazungumzia mitaa ile pale ya serikali za mitaa ya Salasala, lakini pia vile wakaona uongozi wa pale wa serikali za mitaa ili mradi tu aweze kupata hifadhi, kwa sababu jamaa huyu amekuwa ana makazi maalum baada ya kufika katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana jamaa aliona mtu mzima Harmonize, lakini cha ajabu na kushangaza watu kabisa ni kwamba Harmonize alishangaa, alikataa kupokea zawadi hiyo hapo aina ya mbuzi kutoka kwa jamaa huyo ambaye ametoka jijini Mbeya na kuja katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini watu walikuwa wakishangaa nini kuona baada ya mtu mzima Harmonize kukataa zawadi ya mbuzi kutoka kwa jamaa huyo hapa ambaye kwenye picha hapo upande wa kushoto. Bwana, jamaa huyo amekuwa akilalamika kweli kweli siku ile ya jana na ameonyesha machungu kweli kweli ambayo amekuwa nayo baada ya zawadi yake kukataliwa na mtu mzima Harmonize. Bwana, juzi jamaa huyu alifika katika nyumba ya mtu mzima Harmonize, nazungumzia mitaa ile pale Salasala, lakini mlinzi akaweza kumtoa nduki, yani mlinzi aliweza kumfukuza na kumwambia kwamba hawahitaji zawadi yoyote kutoka kwa huyu jamaa, hivyo basi akae mbali kabisa na nyumba hiyo ya mtu mzima Harmonize. Bwana, jamaa huyu amekuwa akitapatapa kweli kweli katika media tofauti tofauti kuomba msaada ili lengo lake tu liweze kutimia na kumpatia zawadi ya mbuzi, kwa sababu lengo lilikuwa ni jema kabisa ya yeye kumpatia zawadi na kuweza kurudi nyumbani, lakini mpaka hivi leo jamaa huyu hajarudi nyumbani, ungezingatia kwamba ni mkulima, lakini pia vile vile kuzingatia kwamba zawadi yake bado haijamfikia mlengo ambaye yeye amekuwa akimkusudia kumpatia zawadi hiyo ya mbuzi dume. Bwana jamaa huyu bwana amekuwa akilalamika kweli kweli, na siku ile ya jana amefika katika kituo kimoja cha kurusha matangazo, nazungumzia media moja kubwa tu ya East Africa, lakini pia vile vile amekuwa akiomba msaada watu waweze kumsaidia aweze kumfikishia zawadi hii mtu mzima Harmonize, na kutoa malalamiko kweli kweli. Mlinzi wa Harmonize ameweza kumfukuza nyumbani kwake pale Salasala. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani Harmonize amekataa zawadi ya mbuzi kutoka kwa jamaa ambaye ametoka jijini Mbeya mpaka kuja katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya kumletea zawadi tu mtu mzima Harmonize, lakini Harmonize ameweza kukataa zawadi hiyo, na pia vile vile mbuzi huyo jamaa mpaka hivi leo anaye anazidi kumlisha tu majani, lakini mbuzi hajafika kwa mtu mzima Konde Boy. Tujiulize ni kwa nini mtu mzima Konde Boy ameweza kukataa zawadi hii ya mbuzi kutoka kwa jamaa huyo hapa ambaye ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa kutoka jiji hili la Mbeya mpaka kufika katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Na lengo lilikuwa ni kama kumsurprise mtu mzima Harmonize na pia vile kumuonesha upendo tu kwamba mashabiki wako wamekuwa wakikupenda kweli kweli, lakini pia vile vile wewe kama wewe mtu mzima Harmonize hajaonyesha kureact vizuri kwa huyu shabiki yake kutoka pale jijini Mbeya. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Hivi basi nikuulize swali, labda wewe ungeona unapewa zawadi, unamwandalia mtu zawadi, lakini huyo mtu ambaye unamwandalia anaikataa zawadi hiyo. Je, ni kiasi gani unajisikia vibaya baada ya zawadi yako kukataliwa na mtu ambaye ulimlenga kumpelekea zawadi hiyo katika nchi hii nzima ya Tanzania? Bwana, jamaa anajisikia vibaya kweli kweli baada ya zawadi yake kukataliwa na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini jamaa bado anakomaa na pia vile vile bado anaomba ushauri na pia vile vile anaomba msaada kwa wadau mbalimbali ili tu zawadi yake hiyo iweze kufika mahali ambapo yeye amekuwa akikusudia kwenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize Bakhresa. Sisi kama sisi watumishi wa East Vance tutahakikisha kwamba jamaa huyu tunapiga naye solo, lakini pia vile vile tutahakikisha kwamba jamaa huyu anatimiza lengo lake la kumpatia zawadi ya mbuzi mtu mzima Konde Boy Harmonize, kwa sababu hii ni dalili tu ya upendo, lakini kuna mambo ya Kiswahili Swahili ambayo yanafanyikaga, lakini sio kweli kwamba majamaa anafanya mambo ya Kiswahili, hapana kabisa. Lakini hii ni jambo tu la nzuri na ni jambo ambalo ni la heri kwa upande mzima wa Harmonize, na mashabiki wanaonyesha kushow love kwa upande mzima wa Harmonize Bakhresa. Sasa hivi basi tuombe mambo yakae sawa, tutamsaidia huyu jamaa na aweze kutimiza lengo lake na kurudi katika jiji lile la Mbeya. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.
Angu jina na Chapo, next time tunaonana. Peace. Bye bye.